Karibu Tuzo Online.
Lakini pili, kuna swala la usajili sasa, dirisha lishafunguliwa, Coast inakwenda club, inakwenda shirikisho barani Afrika, kuna Kagame umezungumza hapo, lakini kuna ligi, lakini kuna ngao pia ya jamii inakuja. Hapa kuna swala la Lawi ndio linazungumzwa sana mitandaoni ya kijamii, inazungumzwa sana. Lawi, taarifa kutoka sasa hivi inaonekana Lawi yupo na Coastal kambini, lakini Lawi pia unasema kuna deal ya kuelekea nchini Ubelgiji. Hili sakata likoje? Kweli Lawi yuko Coastal kwa mdogo kambini na kweli kuna safari kuelekea Ubelgiji?
Unajua, kwanza niwaambie Lawi sio story tena. Lawi sio story. Lawi yuko pale Coast, anaendelea kuchezea Coast na atacheza Coast na mtamuona kwenye Kagame Cup Lawi akicheza Coast. Kwa hiyo sioni kama kuna story kuhusu Lawi.
Kwa faida ya wapenzi wa soka, nini kilitokea? Tuliona ametambulishwa Simba Sports na hapo mwenyekiti anatuambia kwamba Lameck Lawi atacheza Simba, atacheza Coast na tutaendelea kumuona Coast hususan kwenye mashindano ya Kagame. Nini kilitokea kuzuia asiende kujiunga na wekundu wa Msimbazi?
Mimi ninachokujibu ni kwamba Lawi ni mchezaji wa Coast. Kama kuna wengine wamemtangaza, wana uhuru mkubwa sana. Hata kesho wanaweza akakutangazia Messi hapa. Wewe utauliza, wache watangaze, mdomo ni mdomo wao. Media ni media zao. Wache watangaze, lakini ninachoweza kuwaambia umma, kama ulivyosema kwa faida ya umma, nakwambia kwamba Lawi ni mchezaji wa Coast na atabaki kuwa mchezaji wa Coast mpaka pale tutakapoamua vinginevyo, lakini Lawi atacheza Coast.
Nini kilichoshindikana kwa Coast?
Waulize Simba, usiniulize mimi. Mimi
Lakini nyinyi ndio watu mliorudisha fedha kutoka kwenye akaunti yenu kwenye akaunti ya Simba.
Simba watajibu kwa sababu maelezo yote tumewapa Simba. Kwa nini pesa tumerudisha? Simba watajibu. Sisi sio watu wa kuwajibia Simba. Sisi tuna product yetu bado iko pale na tunawahakikishia kwamba yule ni mchezaji wetu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Huko kwa Ubelgiji ndio imechangia hii kwa namna moja ama nyingine.
Nani kakwambia naenda Ubelgiji?
Tumesikia kuna timu kutoka Ubelgiji, Ureno.
Ndio mmezidi mno nyie kusikia. Mngoje tu msikie kutoka kwenye mdomo wa farasi mwenyewe, lakini sio msikie huko mnasema tunasikia tunasikia. Hakuna ofa yoyote ya Belgiji.
Atabaki kusalia Coast na hawezi kwenda nje.
Atabakia hapo na ataendelea kuchezea Coast. Ikibidi atatoka, basi tutakuja kuwaambia jamani, sasa umefika wakati wa Lawi kutoka. Atatoka.
Lakini tumeshuhudia mara nyingi timu zote ambazo zimekuwa zikishiriki michuano ya Confederation Cup mara baada ya kumaliza nafasi ya nne zimekuwa zikishindwa kumaintain, Namungo alifanya hivyo, KMC alifanya hivyo. Kwa COASTAL UNION, nyie mmejiandaa vipi kuweza kumaintain nafasi nne za juu kwa misimu inayokuja?
Nimeshakwambia tulishiriki sisi mwaka 88 na tukarudi tukaendelea kushiriki na ligi bila matatizo yoyote. Hayo yaliyotokea kwa biashara au yametokea kwa timu gani mimi sijui. Kwa utaratibu wao labda ni mwingine, lakini sisi tunaweza kushiriki kombe la shirikisho na bado kwenye ligi tukashiriki vizuri sana bila tatizo lolote.
Mnahusishwa na Tonombe Mukoko, Saido Ntibazonkiza, Juma Shaban, Soda Bemba kujiunga na COASTAL UNION. Hizi taarifa ama hizi tetesi ziko sawa au wachezaji wanajiunga na COASTAL UNION?
Mimi sipendi tetesi siku zote jamani. Sasa kama hafai Yanga, hafai Simba, hafai huko, atafaje Coast? Au mnaiona Coast timu ndogo? Coast timu kubwa, imeanzishwa mwaka 48 na imekuwa bingwa wa nchi hii. Kitu gani ambacho hatujakipata? Ni hilo kombe la Afrika ndio tunalitafuta safari hii. Yeah.
Coastal sio timu ya kuchukua wachezaji walio wa maeneo mengine na kuja kutumika kwenu.
Unaangalia level ya kumchukua mchezaji.
Tarehe 17 ligi inaanza mwezi unaokuja hapo, na sehemu ya mazungumzo yanaonekana VAR sasa tutakuwa tuko nayo. Nataka utupe picha namna ambavyo mmejiandaa kuelekea msimu mpya wa ligi na namna ambavyo tutegemee kupata mgeni mpya anaitwa VAR Technology.
Sasa unazungumzia kwamba tutamkabili vipi huyo VAR? Huyo ndio msema kweli. Kwa hiyo tumeridhia kabisa kabisa na maneno yale, na hii itasaidia. Unaniuliza habari za Coastal, lakini kwa tukirudi kwenye bodi ya ligi, hii ni faraja kwetu sisi. Nadhani pia Itatusaidia mno kufanya maamuzi yetu.
Vipi kuhusiana na Matambi, amekipa bora msimu huu ambao umemalizika akiwa na clean sheet nyingi kuliko Djigui Diarra, amekuwa akihusishwa na vilabu vingine. Watu wanataka kufahamu mkataba wake wa kuendelea kusalia COASTAL UNION upoje, na unawaambia nini wana Coast na wapenda soka?
Hivyo vilabu gani amehusishwa?
Simba Sports ni moja klabu ambayo imehusishwa kumtaka golikipa wenu.
Aliongea Mangungu au kaongea Mo? Habari hizo.
Ni vyanzo vya story ambazo zinaendelea. Hiki ni kipindi cha usajili, kwa story zinakuwa nyingi.
Fanyeni utafiti. Endeleeni kufanya utafiti. Endeleeni kufanya utafiti na mtajua ukweli ni upi.
Ni fahari kiasi gani COASTAL UNION kutoa golikipa bora wa msimu?
Rudia.
Ni fahari kiasi gani kwenu kutoa golikipa bora wa msimu kwenye NBC Premier League?
Sisi kwanza hatukioni hicho kama kitu cha ajabu. Tunajua ni Coast wanakuwa na mambo hayo ya kutoa wachezaji bora. Ukiangalia timu zote za Tanzania lazima kuna watoto waliopitia Coast. Na sisi tumetoa mchezaji bora na ni Mwamnyeto ni Coast. Tumetoa mchezaji bora Sopu ni Coast. Tumetoa Akpan, yote ni Coast. Hakuna timu nyingine yoyote inauza wachezaji ghali kwa klabu nyingine isipokuwa Coast. Na hizo timu nyingine haziangalii timu nyingine zozote, wanaangalia Coast. Wakija wenyewe wanakuja na dau lao, wala hatupangi sisi, wao ndio wanapanga.
Vipi kuhusiana na story ya Juma Mgunda? Tumesikia anarejea nyumbani COASTAL UNION. Zikoje hizi taarifa, watu wanataka kufahamu?
Kakwambia Mgunda.
Taarifa ambazo zipo kwamba Juma Mgunda anarejea COASTAL UNION.
Unaniambia mimi ni news kwangu pia. Wewe ndio unaniambia. Lakini kwa nini aje COASTAL UNION?
Kwa ajili ya
Kocha wetu tumemfukuza. Yupo. Kocha wetu yupo na ana vigezo vyote anavyostahili. Juma Mgunda ile ni klabu yake, akitaka kurudi wakati wote anarudi. Lakini sasa hivi hatujazungumza lolote kuhusu Juma Mgunda.
kuna taarifa hizo kwamba Coastal Juma Mgunda wameelewana kurejea kwa Tanga.
Kama hivyo ndivyo basi mtaona.
Maendeleo ya uwanja
Maendeleo ya uwanja kidogo yanasuasua. Lakini kitu ambacho naweza kusema hatuwezi kuanza mechi zetu kwenye uwanja huu kwa sababu ligi itaanza na kiwanja kitakuwa bado hakijakamilika. Lakini ni hatua nzuri kilichofikiwa. Kwa hiyo inshallah tutaweza
kwa hiyo unaambia wana Coast kwamba mechi za shirikisho zitachezwa Benjamin Mkapa na Chamazi, ama mtachagua kiwanja kingine cha kupeleka michezo yenu?
Umetuchagulia sasa. Bwana, unatuchagulia kabisa.
Ndio viwanja ambavyo vinaonekana
Tutatangaza kiwanja ambacho tutachezea, tutatangaza. Taarifa zetu tumeshapeleka bodi, basi bodi wataeleza kwamba Coast watachezea wapi. Lakini viwanja ni vingi vingi sana. Tunachosikitika tu ni kwamba wapenzi wetu hawatakuwa na sisi wakati ambao tunaanza ligi. Lakini Mungu ni mwema, kiwanja cha Mkwakwani kitakamilika na tutarudi pale.
neno lako kwa wana COASTAL UNION.
Support walioipa mpaka hii timu ikafika number 4, waitoe hiyo hiyo support. Kwa sababu zaidi ya kuwa na wachezaji 11 unahitaji mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Kwa hiyo hawa shabiki wanawatia moyo sana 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 wachezaji, na wategemee makubwa kwa msimu huu, kwa sababu tumejizatiti na tumesajili wachezaji wazuri ambao wenyewe watawashangaza watu wote. Tunataka tumalize ufalme wa timu fulani fulani hapa.
Shukrani Kamara.